Karibu ndugu mtazamaji katika somo letu la 10 la somo la juma hili linalosema pumziko la Sabato. Lakini kabla tujaendelea tupate ombi. Karibu brother.
Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi tunapoenda kwa ajili ya mjadala wa lesoni. Tunaomba ukae pamoja nasi, utusaidie kuweza kuyaishi yale tunayoyasoma. Ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Pumziko la Sabato. Na fungu la kukariri linatoka kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 fungu la 3. Linasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Naam.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Hilo ndilo fungu kuu ambalo tutazidi kuliangalia juma zima hili kutoka kitabu hicho cha Mambo ya Walawi 23 fungu la 3.
Naam.
Na kwa uhalisia ni kwamba somo hili au la juma hili lote tutakuwa tukizungumza kuhusu pumziko la Sabato, namna ambavyo Mungu aliwapa watu wake Sabato, lakini baada ya kwenda utumwani watu wake wakaonekana wameisahau Sabato, akaja tena kuwakumbusha juu ya hii Sabato na utunzaji wake. Tutaenda kuangalia faida za pumziko la Sabato, lakini pia tutaenda kuangalia namna ya kuishi katika hii Sabato, tunapaswa kuishije na kuwafanyaje watu wengine. Blaza Magambo, karibu sana katika mjadala huu wa lesoni.
Naam. Naam, asante sana.
Na
Na kwa kuongezea tu kidogo, tunaenda kuangalia jinsi ya kuishi kupumzika siku ya Sabato. Lipo pumziko ndani ya Sabato, ukizingatia lesoni yetu inaongelea pumziko ndani ya Kristo.
Ya Kristo, yeah.
Na wiki hii tunaangalia pumziko ya Sabato, na kwa kikubwa tutajifunza namna ya kupumzika siku ya Sabato.
Ya kupumzika katika siku ya Sabato.
Naam.
Yeah. Lakini pia katika somo hili la pumziko la Sabato tuna mada kadhaa, na mada ya kwanza ni Sabato na uumbaji.
Naam, naam.
Sabato na uumbaji. Inaelekea kuonekana kwamba uumbaji ulipoisha, ulipomalizika ndipo Sabato ikaja. Kwa maana kwamba Mungu alipomaliza kuumba kila kitu akatuumba na sisi katika siku ya sita ndipo akatupatia Sabato siku ya saba. Lakini kuna mambo mengi sana katika uumbaji na Sabato namna vinavyohusiana.
Naam.
Karibu useme angalau machache ulionayo kuhusiana na Sabato na uumbaji.
Kwanza, siku ya Sabato ni amri pekee inayoanza kwa neno ikumbuke siku ya Sabato na kuitunza.
Ikumbuke, yeah.
Na Sabato ni kitu cha msingi kwa sababu ni baada ya Bwana kufanya kazi zake ndipo anaamua kupumzika, na hii siku inakuwa ya Sabato.
Kupumzika.
Sasa sisi tunapoenda kuitunza Sabato tunakumbuka uumbaji wa Mungu.
Uumbaji wa Mungu.
Na ukikumbuka ya kwamba Mungu ametuumba kwa namna ya pekee sana.
Ya pekee sana.
Na ametuumba tukiwa kila mtu na upekee wake, ya kwamba wewe bwana mwenyekiti Henry una upekee wako, mimi Magambo na upekee wangu, na msikilizaji pia ana upekee wake.
Yeah. Una upekee wako. Una upekee wake pia.
Na hivyo Bwana katika upekee huo anahitaji sisi kuitunza Sabato. Na Mungu alitupa uwezo wa kutawala vitu vyote alivyoviumba kwa siku 5 zilizopita mpaka siku ya sita ile alivyoumba wanyama wakubwa na wengine, na baadaye akatuumba sisi.
Zilizopita alipotuumba sisi.
Na sisi akatuweka katika siku ile ya mwisho kwa sababu sisi ni tunafanana na Mungu. Na Mungu alimfanya binadamu, alimfanya kwa kufanana naye. Kwa kufanana naye kivipi?
Naye kabisa.
Kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kuvitawala vitu, lakini pia anao uwezo wa kuitunza Sabato.
Yeah. Lakini pia licha ya kwamba Sabato uumbaji unatukumbusha nguvu ya Mungu ya uumbaji, siku ya Sabato inatukumbusha juu ya nguvu ya Mungu ya kuumba, lakini pia siku ya Sabato inatukumbusha kwamba lazima tutunze mazingira, kwa sababu mazingira pia Mungu aliyaumba, ni pamoja na wanyama kama nilivyosema, kila kilichomo katika hayo mazingira ambayo tunayaishi na kuvitawala kabisa.
Naam. Amina. Naam. Niongezee kidogo kabla sijasahau au tujaenda kuendelea mbele.
Yeah.
Kugundua ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu kunatukumbusha kwamba sisi pia tunashiriki katika kuvitawala vitu hivyo.
Yeah, amina.
Na hii ninapenda niipeleke kwa viongozi wote ya kwamba Mungu ametupa viongozi kuweza sisi, kwa wewe ni kiongozi, mimi ni kiongozi, kuvitawala vitu.
Yeah.
Tunapaswa kuvitawala kulingana na mapenzi ya Mungu.
Na mapenzi ya Mungu.
Kwa rais wa nchi na uongozi wake wote mpaka balozi wa nyumba 10, kwa rais wa kanisa mpaka kanisa la mahalia, mpaka shemasi, mpaka bawabu wa kanisa la mahalia.
Kanisa mahalia. Yeah.
Bwana amewapa watu kuongoza, tuongoze kulingana na mapenzi yake.
Na mapenzi ya Mungu, sio tunavyotaka sisi, kwa sababu hata hivyo hatukuumba sisi.
Amina. Sio kwa matakwa.
Yeah.
Ndiyo, amina.
Lakini pia tunaangalia mada nyingine, kuadhimisha uhuru. Katika siku ya Sabato pia tunaadhimisha uhuru.
Naam.
Na uhuru huu ambao tunaadhimisha katika siku ya Sabato, Unaonekana tu baada ya pale tumefanya kazi siku sita, tumechoka, tuna misongo mingi ya mawazo.
Mm. Naam.
Inapofika siku ya Sabato tunaadhimisha uhuru.
Naam.
Labda wewe una nini cha kusema zaidi hapo kwenye kuadhimisha uhuru?
Wana wa Israeli kipindi wanatoka nchi ya Misri ndipo walipokabidhiwa hizi amri 10 za Mungu, na wakaambiwa ya kwamba ikumbuke siku ya saba na uitunze na kuitakasa.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Wao walikuwa wanatoka katika utumwa ule waliokuwa wanaopitia katika nchi ya Misri, vile vipigo na visago na kufanyishwa kazi pasipo kupumzika, yote yale ndiyo waliokuwa wanafanyiwa katika ile nchi ya Misri.
Mm. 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 Mm.
Sasa walipokuwa wanatoka, Bwana akaamua kuwakumbusha, kuwarudisha kwenye uumbaji ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato, maana nalikutoa katika utumwa, katika nchi ya utumwa wa Misri.
Mm. Katika nchi ya utumwa ya Misri. Yeah. Mm.
Sisi leo tunapitia shida, changamoto, matatizo, tabu, makoye na vitu vingine.
Mm. Mm.
Unapitia hata dhambi katika ya wiki, katika mifululizo ya siku zako za wiki.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ipo siku ya saba inayotukumbusha kwamba tupumzike na tuwe huru katika siku ya Sabato, kumpelekea Bwana shida zetu, matatizo yetu, naye yuko tayari kutupumzisha.
Tupumzike kabisa. Tuwe huru. Yeah. Mm. Na hii inaonekana kwa sababu katika siku ya Sabato tunakuwa na muda mwingi wa kumtafakari Mungu.
Amina, amina.
Na kwa sababu tunakuwa na muda mwingi wa kumtafakari Mungu, matatizo tulionao ambayo yanatokana na dhambi, ambacho ndio kiini cha matatizo yote, hii siku pamoja na kwamba siku zingine tuna nafasi ya kutubu, lakini hii siku imetengwa rasmi kujisalimisha kwa Mungu zaidi.
Mm. Naam. Naam.
Na kwa sababu tutafanya hivyo, tutasikia uhuru ndani ya mioyo yetu.
Na ukisoma hata yale mafungu Mwanzo 4:7, Waebrania 12:1, Petro wa pili 2:19, dhambi, rushwa na shida nyingi vyote vinavifunga katika vinaondoshwa katika siku.
Mm. 19. Mm. Yeah. Ya Sabato kwa uaminifu kabisa.
Ukiitunza Sabato kwa uaminifu, vyote hivyo vinakuwa vimeondoshwa na Bwana lazima utambue ya kwamba siku ya Sabato Bwana anakuumba upya.
Vyote vinaondoka katika maisha yako. Mm. Upya.
Kwa zile shida zote ulizokuwa nazo zinaondoshwa na Bwana, naye anakufanya upya.
Amina sana. Mm. Unaanza maisha mapya kabisa.
Naam.
Yeah. Lakini pia tunaangalia swala la kuwa na mgeni katika nyumba zetu.
Naam.
Tuna wageni, na hata sisi wenyewe kama wanafunzi tunaweza kutembelewa na wageni siku za Sabato, ambao sio imani yetu.
Naam. Naam.
Wananufaika vipi na Sabato yako wewe kama Mwadventista Msabato katika siku ya Sabato?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Niseme kwamba amri ile iko wazi.
Mm.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 5 na Kutoka 20, amri iko wazi. Biblia imesema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato na watu wote wasifanye kazi walio katika malango yako.
Mm. Mm.
Mgeni anapokuja kwako anayo nafasi kubwa ya kujifunza pumziko la Sabato.
Mm. Amina sana.
Atakavyoona unavyoishi katika Sabato, jinsi Bwana anavyokubariki katika siku ya Sabato na unavyotumika katika siku ya Sabato, yeye pia atabarikiwa kwa nafasi kubwa sana katika siku ya Sabato.
Mm. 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 Unajua hata ukiangalia tu maisha ya kawaida, ukiangalia hawa wageni tulionao, si lazima wawe wageni wa kutoka mbali.
Naam.
Wanaweza kuwa ma house girl, ma house boy, ambao sio watoto au wazaliwa wa familia hiyo.
Naam, naam, naam.
Wanafanya kazi ngumu kwa siku sita zote za juma.
Mm.
Lakini inapofika siku ya Sabato wanasema, sasa hapa na mimi napumzika.
Napumzika.
Wanajisikia vizuri.
Naam.
Fikiria huyu mgeni au huyu house boy kama angekuwa kwenye familia ambayo sio ya mcha Mungu anayetunza Sabato, ingekuwa ni shida, kwa sababu siku zote angekuwa ni kwenye kazi tu.
Mm. Yaani ni kazi 24/7.
Umeona? Angekuwa ni kwenye kazi, kwa angekuwa na anachoka sana. Lakini anapokuja kwenye malango yetu sisi kama Waadventista wa Sabato tunaitunza Sabato, anapata pia pumziko katika siku ya Sabato.
Mm. Amina sana.
Anapoona tu jua linazama siku ya Ijumaa pale jioni, anapata amani kwamba hata yeye pia ananufaika hivyo.
Na naimba wimbo kabisa, siku sita zimepita, Sabato tena karudi.
Mm. Zimepita. Mm.
Ni maana yake ya kwamba pumziko tena limerudi.
Karudi, yeah. Mm. Limerudi.
Naam.
Amina sana.
Bwana ametupatia Sabato ili kuweza kuwasaidia pia watu wengine.
Mm. Watu wengine. Mm.
Wakati tunapumzika, tunapaswa kuwasaidia watu wengine.
Mm.
Kama inavyosema Isaya 58 mstari wa 13 na wa 14, ya kwamba kuna thawabu ya kufanya jema katika siku ya Sabato, kuwaona wagonjwa, kuona watu wenye shida mbalimbali, kuona mayatima, wajane, si vibaya katika siku ya Sabato.
Mm. Mm. Mayatima, jane, yeah.
Na mpenzi mtazamaji, si vibaya kuwaona watu katika siku ya Sabato.
Mm. Na kama Mungu alivyofanya Yesu mwenyewe akiwa mwanadamu kwamba alikuja kutumika na sio kutumikiwa.
Naam. Naam.
Iko mifano mingi katika Biblia ambayo ukisoma utagundua kwamba Yesu pia aliwatumikia watu wengine katika siku ya Sabato.
Naam, amina.
Lakini pia hii siku ya Sabato, licha ya kwamba tunaiadhimisha kama pumziko, ni ishara pia kati yetu na Mungu.
Mm. Mm.
Naam.
Ishara kati yetu na Mungu. Ukiangalia kitu ambacho ni ishara, inaonekana kwamba kinaashiria kitu fulani hivi. Yaani uwepo wake hicho kitu kinaonyesha kwamba kuna mahusiano kati ya vitu vya pande mbili hivi. Kwa hiyo Sabato inaonekana kwamba ni ishara kati ya sisi na Mungu. Unasemaje kwa undani labda katika siku hii?
Na ni hali halisi, hata muhuri wa Mungu ni Sabato.
Ni Sabato. Yeah.
Kwa hiyo sio tu kwamba Sabato ni ishara, hata muhuri wake ni Sabato.
Muhuri wake ni Sabato.
Kwa hiyo Sabato inakuwa ishara yetu kwa sisi na Mungu, kwa sababu Bwana ndiye mtakasaji wetu, Bwana ndiye mkombozi wetu, Bwana ndiye anayetuumba, aliyetuumba, Bwana ndiye anayetuuisha kila siku.
Mtasakaji. Na. Amina sana.
Kwa hiyo hii ni ishara kati yetu na Mungu, alama kati yetu na Mungu ya kwamba sisi tunamheshimu Mungu na tunaheshimu kile alichokifanya, tunaheshimu ukombozi aliyotuokoa, tunaheshimu uumbaji aliyotupatia, tunaheshimu kila kitu alichokifanya kwa ajili yetu.
Yeah. Na kwa namna hiyo hata we ndugu mtazamaji, ikiwa kama ni mtu wa Mungu pia lazima uifuate hii ishara, kwa sababu hii ndio ishara pekee inayowadhihirisha watoto wa Mungu na Mungu mwenyewe.
Naam. Naam. Amina.
Kwa wanadamu wote, kwa sababu hii Sabato haijaumbiwa Waisraeli peke yao, imeumbiwa sisi wote wanadamu.
Naam. Naam.
Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Amina. Na mwanadamu.
Sio Mwadventista Msabato tu, sio Myahudi tu, sio nani tu, bali watu wa kila kabila na rangi na jamaa.
Amina.
Kwa hiyo sasa hivyo ndivyo ilivyo kwamba Sabato ni ishara kati yetu na Mungu.
Amina.
Tunapokwenda katika miisho sasa ya kujadili lesoni hii, ningependa nisome paragrafu moja, aya moja katika siku ya Ijumaa pale inayosema, mahitaji ya Mungu ni makubwa zaidi siku ya Sabato kuliko siku nyingine.
Amina.
Watu wake wanaacha kazi zao za kawaida na kutumia muda katika kutafakari na kuabudu. Wanamuomba baraka zaidi siku ya Sabato kuliko siku nyingine. Wanahitaji kumwangalia yeye kwa namna ya kipekee. Wanasihi sana baraka za kipekee. Na Mungu hasubiri Sabato ili ipite kabla hajajibu maombi haya.
Amina.
Unaona kwamba tunapaswa kuomba baraka za Mungu kila siku katika maisha yetu. Lakini Sabato hii, siku hii ya Sabato ndio imetengwa rasmi kuomba hizo baraka zetu za kipekee.
Amina.
Na Mungu anasema, Biblia mwandishi anasema kwamba Mungu hasubiri Sabato ipite ndipo ajibu maombi yetu. Kwa hiyo kuna manufaa mengi sana katika pumziko la Sabato, ndugu mtazamaji.
Amina sana.
Karibu Blaza Magambo, angalau useme kitu cha kumwasa mtazamaji wetu kuhusiana na hili pumziko la Sabato. Karibu.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni Mwadventista ama si Mwadventista, Bwana ametupatia Sabato ili tuweze kupumzika. Hajatupatia Sabato iwe kama mzigo katika maisha yetu. Kwa Adventista wa Sabato, ninashauri kapitie kitabu cha Testimony to the Church volume 6. Chapter 44 to 46, chapter 44 inaongelea vizuri jinsi ya kutunza Sabato.
Yeah.
Jifunze kutunza Sabato ukiwa nyumbani, jifunze kutunza Sabato ukiwa kanisani, jifunze kutembea ndani ya siku ya Sabato. Testimony to the Church volume 6 chapter 44. Kwa ambaye si Mwadventista Msabato, nikusihi, Sabato imeumbwa kwa ajili yako na wewe una nafasi ya kupumzika, na Bwana atakubariki utakapoamua kupumzika siku ya Sabato.
Amina sana. Kwa ujumla, somo zima hili la lesoni la juma hili linatufundisha kwamba Sabato inaleta uhuru, Sabato inaleta pia uhuru kwa watu walio katika malango yetu, lakini pia inaonyesha ishara ya kwamba Mungu ni muumbaji.
Naam. Amina.
Bwana akubariki ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi katika kipindi kizima hiki, na lakini pia Bwana azidi kukubariki Blaza Magambo hapa ambaye tumeshiriki katika mjadala huu wa lesoni.
Amina. Amina.
Nikukaribisha tena ndugu mtazamaji katika vipindi vitakavyokuja. Juma lijalo tutakuwa na somo zuri pia ambalo tutazidi kujifunza namna ambavyo tunapata pumziko katika Kristo.
Amina.
Basi tunapokwenda kumaliza kabisa, ni mkaribishe tena Blaza Magambo atupatie ombi la mwisho la kufunga. Karibu.
Asante Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tulivyoanza mjadala wetu na sasa tumemaliza. Tumejifunza jinsi ya kuishi katika Sabato yako, na tumejifunza ya kwamba ulitupatia ili tuweze kuenenda sasa na mapenzi yako, tuweze kukukumbuka wewe, tuweze kukuishi wewe, tuweze kufahamu ya kwamba wewe ndiyo pekee uliyetuokoa. Bwana, tusaidie tuweze kuishi Sabato. Msaidie hata atakayesikiliza na kujifunza ya kwamba aweze kuishi Sabato. Ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina sana.